Leo tutaongelea nguvu ya damu ya Yesu katika maombi. Nguvu ya damu ya Yesu katika maombi. Hajaelewa. Yaani ina maana kwamba wote standard yenu ya uchumi ni hii? Wote. Hakuna ambaye anatokeza kama Yusufu angalau huyu. Yaani nyinyi hamna Yusufu wenu wa kuokoa wakati wa shida. Wote ni Ruben na Yuda. Na niwaambieni katika ya mambo ni ya kiroho zaidi. Mpango wa Mungu ni kwamba kila ukoo uwe na Yusufu wake huyu. Lazima awepo. Ambaye mambo yamezidi, mtu yuko hospitalini, kila kitu mmechanga, michango imeshindikana. Yusufu anatokea papo anasema bili yote nitamaliza. Lazima awepo. Kama hamna, rudini kwenye magoti. Mwambie Mungu, ibua Yusufu wetu. Haleluya. Damu ya Yesu inavunja laana zote, Wakolosai 2:14. Tena hii Wakolosai 2:14 niwaambieni, wakati upo kwenye maombi ya kuvunja laana za ukoo wenu, wakati mwingine itumie. Ishike kabisa kwa kidole, iguse kabisa. Mwambie Mungu, nadai ahadi hii ni ya kwangu. Anasema akiisha kufuta ile hati iliyoandikwa na kutushitaki, iliyokuwa na amri zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaipigilia msalabani. Hati inasema nawapatiliza wana maovu ya baba. Hii hati imetushtaki sana, hii imetushtaki. Tena walio wengi mliokaa hapa, mkichunguza koo zenu, kuna maibada ya sanamu yako mengi, mambo ya mizimu yako mengi. Kwa kuna saa yanaita, yanasema hatakiwi mtu yeyote kufanikiwa mpaka aende kwenye mti fulani kwa ajili ya tambiko la ukoo wa fulani ndipo atoboe. Kwa mnashangaa mambo hayaendi, kumbe vile vitu vinaita, vinaita. Ukifika hapa mambo hayaendi, ukienda kwa mganga anakuambia rudi kule kwenu, na mimi nakwambia rudi katika msalaba wa Kalvari. Kuna mti huko pale ameangikwa msalabani, aliyebeba laana zote kwa ajili yako. Tunachokosea ni kwamba tunadhani kwamba Kristo alikufa ili tu tuingie mbinguni. Ni zaidi ya hapo. Nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao namna gani? Tele. Yaani tunaingia mbinguni alafu na hapa pia tunatawala. Iko kwenye Biblia. Kefa akamwambia, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata. Alijibiwaje? Mara 100 katika ulimwengu. Watu wa Mungu, mmesikia hiyo vizuri eh? Mara 100 katika ulimwengu, lakini zaidi uzima wa nini? Vitu vingapi jamani tunapata hapa? Mara ngapi? Alafu ila akaongeza kengine pale, alisema naudhia. Unajua udhia inaletwa ili kubalance usiwe na kiburi eh? Unyenyekezwe tu eh. Maana kuna saa baraka zikizidi kakiburi kanafanya nini? Kanaota. Unaweza kusema hii ni kwa ajili ya nguvu zangu, ni kwa ajili ya akili zangu. Mungu anasema ngoja nitaleta udhia. Oh. Mungu amekubariki, umenunua gari lako la maana, papo anasema amekuwa Freemason huyu. Kana kuuma, unarudishwa. Mungu anakuambia nyenyekea. Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Kuna saa mambo yanaenda, unashangaa kuna dili linatokea huko linaharibika, milioni 100 hasara. Usilalamike, unanyenyekezwa. Hivi Mungu ulikuwa amesema nilikuwepo. Mbona uliruhusu? Nimekuona unaanza kupanda mabega. Na wewe ni mwanangu. Haleluya. Umesahau kwamba mimi ndo nimekusaidia katika haya. Sasa kwa nini nayasema haya yote mbele yenu? Mbinguni tuende na tunaenda, haina mjadala. Yaani kuna mtu hana mpango wa kwenda mbinguni hapa kweli? Yaani kweli uje hapa alafu una mpango kwenda mbinguni? Mbinguni tunaenda, ila nataka hii damu ya Yesu itusaidie katika mambo ya kila siku pia. Mnakumbuka kuna mimi nitasema sentensi chache tu, nyie mtanikumbusha paliposalia. Nifanyapo kazi, hapo juu hapo kuna sentensi inaanza kabla ya kufika huko. Sasa nataka niambie ya kwanza. Naiweka faradamu nifanyapo kazi, hata imani itimu, hata imani itimu, Kafara nifanyapo nini? Alafu hizi kazi hapa, kafara ya Kristo ikinisaidia zibarikiwe, imani ikitimia naenda. Haleluya. Mimi sijui kama unauza mandazi au unauza nyanya, mimi sijali. Ninachojua ni kwamba haijalishi udogo wa biashara, Mungu akiwepo ndani yake imebarikiwa hiyo. Acha kudharau biashara yako. Hivyo vitumbua vyako vimesomesha watoto wako. Sio kasema nimejishikiza. Malaika anayebariki akija sema tumbariki kwenye hii kazi, anasikia anatuma mjumbe, jamaa mnaendeleaje? Ndipo sehemu yangu ya kujishikizia hapa. Malaika anasema tu hizi baraka zibaki mpaka akipata sehemu permanent, maana hapa amejishikiza. Wakati dada yangu anasoma hapa andiko la sadaka wakati fulani, mlimsikia wakati anasoma ile andiko eh? Alisoma Zaburi 100.
16.
Yaani wakati amesoma, mimi kwenye akili yangu nikatamani asome fungu linalofuatia. Maana ile fungu pale limeweka vitu vizuri sana. Ilikuwa mstari wa ngapi?
12.
12. Hebu someni hapo haraka. Nataka niwaambieni kitu hapa.
Nimrudishie
Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alio?
nitendee,
Ehe. Si alishia hapo tu eh? Inayofuata inasemaje?
nitakipokea kikombe cha wokovu,
Nitakipokea kikombe cha nini? Cha wokovu. Ehe, tena. Na kulitangaza jina la nani? La Bwana. Endelea tena.
nitaziondoa nadhiri,
Hiyo nitaziondoa nadhiri zangu kwa nani? Ehe, endelea.
naam, mbele ya watu
Na mbele ya watu wake wote.
wake wote.
Stop hapo kidogo sasa unitazame. Ukinielewa kiroho itakusaidia. Ukinitazama katika sura ya kidini hutanielewa. Unapoenda katika biashara au kazi unayofanya, iwe ni mradi mpya au ni eneo jipya la kazi, ushauri wangu nao kupa, kama unalielewa hili, anza kwa mkataba wa sadaka na Mungu kuhusu kazi. Tunaanza kuelewana hapo sasa. Unasema mfano wake ukoje? Natoa mfano. Mimi ni mfugaji. Na shemeji yangu Sania pale atanisaidia kupata bata mzinga, maana yeye anao. Tuchukulie kwamba nimeamua kuanza mradi wa bata mzinga. Nimejenga mabanda, nimemaliza. Yale mabanda tumejenga vizuri yameisha. Ukijenga yale mabanda yako yakiisha, kabla ya kuingiza bata mzinga pale, fanya ibada mle ndani.
Amina.
Ukifanya ibada mle ndani, ingia na chombo cha sadaka. Chukua mtoto wako au yeyote yeyote nyumbani kwako, mmoja awe shemasi. Mnanielewa sasa eh? Pale kwenye banda pale. Soma mafungu yako, tamka unachotamka. Baada ya hapo toa sadaka ya kuweka wakfu banda. Nikikufundisha hivi sijakwambia uniletee hiyo sadaka, nimekwambia peleka kanisani. Hata huyu hapa ambaye mmemsikia, ningeamua kula, si ningekula kabisa. Na ni hela ndefu. Siri ya watu siwezi kuisema hadharani. Si alijipangia mwenyewe mshahara wake. Lakini kaambia twende kanisani, tukutanie hapo hapo kanisani hapo. Mambo yote yafanyikie kanisani hapo. Kwa hiyo ninavyokuambia hivi, mimi similiki kanisa kwamba uniletee sadaka. Nakwambia kitu ambacho kitakusaidia wewe. Chukua ile sadaka iweke kwenye bahasha. Wahazini wetu wanafanya kazi muda wote. Wapelekee. Hivi ninavyokuambia, nimeongea na mtu jana, msione naongea hivi kwa hizi hisia kali. Jana jioni nimekutana na mwingine amefungua mabanda 18 ya kuku hapa.
Amina.
Alitumia njia hii, alianza na banda hili moja. Mungu atusaidie sana. Ukiingiza wale kuku wako pale ndani, pap chap, wameshaingia pale. Umeweka kuku wako pale, umeshawapanga vizuri. Usifanye mambo kienyeji. Tamka maneno ya ulinzi pale. Simesikia Urusi inapiga maeneo ya Ukraine kama maeneo ya umeme, madaraja. Kwani unafikiri shida ni madaraja? Shida ni hayo madaraja yanasaidia wale kuwa na nguvu.
Vivyo hivyo uchumi wako unasaidia ufalme wa Mungu kusonga mbele. Kwa hiyo kuna saa adui anataka uchumi. Vitu vingine vya kiroho usifanye ukiwa na watu, maana watakuona mchawi. Yaani anakukuta huko kwenye banda hapo unasema kwa jina la Yesu Kristo baraka ya Mungu izunguke hapo. Sema, huyu naye kumbe wanaloga hawa. Huyu dokta ambaye ameongea hapa, mume wake nilikutana naye siku hiyo, amepata mume ambaye ana maono ya kiroho. Moja wapo ya vitu ambavyo nilishangaa mume wake anasema nilimwambia. Anasema nikamwambia, nikamkumbusha, nikamwambia hii sadaka haiendi kanisa lingine lolote. Tena hii sentensi kama itakuuma basi unisamehe. Moja mafundisho aliyopata alipata kwa Mwalimu Christopher Mwakasege kwamba pale baraka yako ilipopatikania peleka. Mungu atusaidie sana. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Hii sadaka sio kwamba unamhonga Mungu. Mungu hana shida na hela. Mungu hana shida ya hela. Hiyo kitu sio ukachanganya mafaili. Hana shida ya hela. Anaweza kuamrisha samaki wakatoa hela. Si mnakumbuka hiyo story? Anaweza kuamrisha. Ninachoongea hapa ni kwamba tunaongea mapatano katika ulimwengu usioonekana. Haleluya. Hebu kidogo relax. Unajua kwamba hata ikitokea ukahesabu kuku wako 1 2 3, natoa kuku, mbuzi, mimi mfugaji wa mbuzi pia. Ukihesabu ile pa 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 ukahesabu wote, ukaweka wa zaka, inatakiwa utoe wa sadaka. Mnajua kazi ya hii sadaka? Zaka peke yake ingetosha kabisa, lakini watu wengine wanaishia pale. Maana yake ni kwamba zaka nimekurudishia Mungu sehemu yako ya ngapi? Ya 10. Unapotoa sadaka ni kwamba umekiri kwamba hii mali yote ulinipa wewe. Unapogoma kutoa sadaka umesema nimekupa sehemu yako ya 10 inayoitwa zaka, ila hivi vingine vyote mkono wangu ndio ulioleta na ulinzi wangu na akili zangu. Mwisho Mungu anasema okay, umerudishia kwangu, songa mbele na mkono wako na nguvu zako na ulinzi wako. Kwa mtu anakuambia lakini mbona nashangaa sipati baraka? Hujaelewa kuna kitu kinafuata. Mungu akasema msije mkaisongeza hiyo sadaka bila chumvi. Damu ya Yesu inatuletea ulinzi kamili na usalama wa kimungu. Kutoka 12 fungu la 13. Ulinzi kamili na usalama wa kimungu. Nakaribia kumaliza sasa, naona muda wangu umefika penyewe. Ulinzi kamili na usalama wa nini? Wa kimungu. Sasa nitakwambia unaifanyaje? Maana hapa kwenye Kutoka walikuwa wanapaka tu kwenye miimo. Damu ni kinga na ngao yetu. Haleluya. Umeshaandika yao, nimeenda spidi sana. Kutoka 12 fungu la 13. Tayari? Namba ngapi tunafuata? Namba 4. Ushindi kamili katika vita ya kiroho. Ushindi kamili katika vita ya nini? Ya kiroho. Ushindi kamili katika vita ya kiroho. Ufunuo 12 fungu la 11. Nao wakamshinda kwa damu. Ukishamaliza hapo nataka nikusomee SDA Bible Commentary, kitabu cha kwetu kuhusu hii sentence. Jamani, mko sawa niwasomee? Anasema ushindi dhidi ya shetani unawezekana tu kupitia sifa za damu ya Kristo. Sasa hii naielezea tu ili tu nisije nikaisoma maana ni ndefu kidogo. Mmewahi kusikia watu huko wanasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasikia hizo kauli hizo eh? Haina maana ni kutamka mdomoni. Kitu ambacho tunatamka ile kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haina maana hiyo. Tunatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Tunavunja laana kwa damu. Haleluya. Hiyo ndio tofauti hiyo. Kwa hiyo uelewe vizuri. Tunaposema kwamba damu inakuwa ulinzi kamili walipopaka katika miimo, hapa ndipo tunatamka Tunapaka damu kwa matamshi. Na matamshi yanakuwaje haya? Si lazima utamke exactly kama nilivyosema mimi, hapana. Hiyo itakuwa ni uganga. Utaweka lugha ya kwako mwenyewe. Mimi nakutolea tu mfano wa kufundishia. Tuchukulie kwamba hii ndio biashara yangu, hiki ni kibanda changu. Nakuta kuna mashambulio ya kiroho sana yako hapa. Kupotea kwa pesa, wateja kupotea, hawaji, vitu vinaoza. Tuko sawa sawa? Kwa jina la Yesu Kristo ninasimama mbele za Mungu aliye hai, nikimshukuru kwa baraka ya biashara ulionipa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja laana zote na mikosi katika biashara hii. Unaona hiyo lugha eh? Ili nikubalike katika ulimwengu wa kiroho lazima niwe na identity, utambulisho wa Yesu. Maana katika ulimwengu wa roho David Mbaga akienda kule anapigwa. Lakini kienda kwa jina la Yesu Kristo, wakiniona tu nikitokea wanauliza, wa wapi huyu? Sisi wa Afrika tunayo tabia. Unaitwa nani? Naitwa David. Wa nani? Wa Azaeli. Wa nani? Wa Omari. Wa nani? Unaenda paka, si unaona tunavyounganisha hivyo eh? Siku moja nilitembea kati ya machifu au wakubwa wa South Africa. Basi akawa anatambulishwa pale, akauliza, hilo jina maana yake ni nini? Nikamtajia vizuri. Babu yako alikuwa ni nani? Anadadisi tu, nikamwelezea. Kwa hiyo walikuwa ni akina nani? Nikamweleza huko zamani tulikuwa na machifu, kwa hiyo hii ni familia ya kichifu na nini. Nasema, kwa hiyo unatokea ukoo wa kichifu? Nikamwambia ndio. Akasema huwezi kuja kienyeji hapa. Ngoma zipigwe. Leteni ngoma, leteni ngoma. Lakini kule mwanzoni wakati tunaongea kawaida alikuwa anaona kitu cha kawaida. Sasa baadaye nikamwambia lakini hatuna huo uchifu tena, mimi ni mchungaji. Akasema haiwezekani. Haiwezekani. Sasa na mimi nataka nikwambie kitu. Ukipambana vita ya kiroho yoyote, nenda na jina la Yesu Kristo. Hilo likionekana, viumbe vyote vya mbinguni, vya duniani na vilivyoko chini ya dunia ambavyo huvijui, vikisikia hilo jina, jina la Yesu, alafu una apply damu ya agano. Damu ya agano maana yake sidaiwi deni lolote linalohusiana na kosa lililotendwa kwa kujua ama kuto kujua. Kwa kuwa damu ya Yesu inalipa deni, mimi ni mbarikiwa kwa uhalali. Kwa kama kuna madeni yoyote ambayo shetani unadai kwenye familia yetu, mdai Yesu. Ila sasa unajua ukiomba kwa ile staili ya woga woga, naye pia anajua huyu kama hajitambui hivi. Naye naona kama hajielewi. Mimi nawaambieni, ombeni kwa ujasiri, tamka maneno kwa ujasiri bila woga wowote. Ni kweli kabisa shetani anatumia kumbukumbu ya dhambi zako kukudhoofisha. Ni moja ya silaha zake. Ile unaweza kutamka tu kwa jina la Yesu, anakuja kwambia, nakumbuka juzi inapita akilini pa pa, alafu sasa na wewe kwa woga uko katikati ya vita na umekumbushwa ile dhambi yako, unajikuta automatic unaanza kusema Baba nisamehe. Unaposema nisamehe, Mungu naye anauliza kosa lipi? Maana hilo kosa ulilitubia jana, na kama vile mashariki na magharibi visivyokutana na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Kwa hiyo anauliza hivi ni ipi anayoongelea? Huna ujasiri. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Na mapenzi yake ni yapi kwetu? Anasema ni mema siku ngapi? Zote. Nimestop hapo kidogo kabla sijafunga na maombi, ikiwa kuna mtu ambaye ana swali lolote. Maana kuna vitu vinne nataka nivitamke mkiwa mmesimama tunapoenda kwenye maombi. Kama kuna mtu ana swali, anasema Pastor, mimi hapa nina swali katika hii somo, nyosha mkono. Nitakuruhusu uulize. Sitakuita huku mbele. Utaulizia huko huko uliko. Asante. Hakuna. Naomba msimame. Kuna mtu? Oh, asante. Mpelekee dada yangu pale.
Asante mchungaji.
Ndio.
Sasa mimi ni mmoja ambaye nimeanza biashara, lakini sikuwa nimefanya kama ambavyo Biblia inavyotuelekeza. Je, sasa hivi naweza kurudi tena nikaweka sadaka? Tayari nimeshaanza biashara yangu.
Asante sana. Hata mtu ambaye alijenga nyumba yake na hakuiweka wakfu, unaweza kwenda kuweka wakfu. Kwa hiyo hata ulishasahau, nenda kafanye. Kaombe kwenye biashara yako, tamka hivi vitu ulivyosema. Inawezekana kabisa. Mwingine wameisha. Kuna mmoja, moja, mbili. Haya. Na niwaambieni kitu, shetani ana tabia kwamba ukishamkosa mchungaji, mzee wa kanisa, hutaki kufanya ile kitu, hii huduma. Nawaambieni usije ukafanya hivyo. Ukiwakosa mzee wa kanisa, mchungaji, fanya mwenyewe. Maana hata wewe pia ni ukuhani wa kifalme. Ndio, mmoja pale.
Pastor, umeongelea juu ya kuvunja maagano. Hayo maagano yanavunjwa mara ngapi? Ili
Asante sana. Swali muhimu sana. Kuna mtu ameomba kuvunja maagano na malaana ya kurithi, alafu kesho tena anaombea jambo hilo hilo. Ni dalili ya upungufu wa imani. Ukishaiombea mara moja imekwisha. Kuna maandiko huko ambayo sikuyafikia tu kwa sababu ya muda wetu, lakini andiko limeweka wazi kabisa. Anasema ile kafara ilitolewa mara moja na inavunja kila kitu. Sasa kwa nini tunarudia tena kuvunja kila wakati? Ni kwa sababu kuna matokeo bado unayaona, unahisi haijavunjwa. Kumbe imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa ukiona vitu bado vinakushambulia, usiseme bado nimefungwa na vile vitu. Hapana, endelea kukiri ushindi. Utakuja kuona wazi wazi kabisa. Haya, dada yangu hapa.
Pasta, mi nashukuru sana kwa masomo ya pekee mno. Sasa mimi nina swali Pasta. Umefundisha hapo, unaweza ukakuta familia ina ugonjwa fulani, umemuua baba, umemuua mama, umeenda umeua shangazi, umeua nini. Mi nimekuelewa vizuri. Sasa naenda labda kufanya huduma kwa mtu ambaye ninaona ameathiriwa na hicho kitu ambacho kinatafuna familia, lakini yeye haamini. Mimi nina imani hiyo, inakuwaje?
Asante sana. Ulimwengu wa kiroho ni complicated. Yesu alifanya miujiza michache kijijini kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Michache sana. Hiyo ni moja. Namba mbili, kuna mazingira ambapo hata imani ya anayeombewa haihusiki. Inahusika muombaji. Mmenielewa hayo mazingira eh? Mnakumbuka yule Mgerasi yule alikuwa na pepo. Anakaa kule. Kwani kuna habari ya imani ya yule mtu pale? Akili haipo kabisa. Lakini imani ya Yesu peke yake ilitosha. Kwa hiyo haya mazingira hayafanani. Kuna mtu anakataa kwa sababu kilichomfunga ni pepo tayari. Akifunguliwa macho pap, anaanza kuona hivi kumbe. Na niseme hivi, ukikuta unaanza kuichunguza familia yenu na kushtuka kwamba kuna vitu haviko sawa, hayo ni mafunuo ya kimungu. Kwa sababu kwa asili inatakiwa ile hali muikubali, mbaki nayo hivyo hivyo. Emwe tu watu wafanya vibarua, yaani unaona haya ndio maisha yetu, ndivyo ilivyo. Ukienda kuna kibarua hata cha kutengeneza bustani hapa, alafu unamuita mpaka na mwenzako kutoka kijijini, njoo kuna vibarua huku. Ila ukijikuta tu umeshtuka sasa, hivi sisi ni wa vibarua kweli? Jua hapo tayari hayo mafunuo ni ya kimungu. Wa mwisho
Mimi swali langu nilikuwa naomba kuuliza kuhusu hizi vita za madhabahu ya ukoo.
ndio.
Je, maombi ya mtu mmoja akijisimamia vizuri yanaweza akakomboa ukoo mzima au ni lazima ukoo wote ushirikiane kwenye maombi?
Ndio. Mtu mmoja tu anaweza.
Amina.
Kwa sababu unaweza kukuta kwenye familia yenu anayemwamini Yesu ni wewe peke yako. Ukiwaambia mje kwenye maombi ya pamoja hawatakubali. Wewe mwenyewe simama. Na hiyo ahadi ipo kwenye Biblia kabisa. Mungu anasema nalitafuta mtu atakayesimama. Kwa hiyo simama wewe kama wewe, ila tu wewe ambaye umeamua kusimama kwa niaba ya familia ili iweze kuokolewa, beba huo mzigo kwa imani, usipambane kwa nguvu zako, sikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna saa atakwambia funga, funga, Fanya yote. Kuna saa utaombea majina moja moja. Ukisukuma kufanya hivyo, orodhesha majina. Omba, inawezekana kabisa. Naomba tusimame. Kwa nini msisogee hapa mbele? Na ikiwa kuna mtu hajaweka maombi yake pale kwenye box anaweza akaweka. Alafu hilo box litazungukwa na mkurugenzi pamoja na mama wachungaji walioko hapo, nimewaona kadhaa watakuwa na mkurugenzi hapo wakiweka mikono. Naomba tu tusogee hapa, kwa najua ni watu ni wengi hatuwezi kutosha, ila angalau tupate nafasi ya kusogea hapa. Nahitaji kusoma haya tukiwa tumetazamana kwa ukaribu. Ila mama wachungaji wao watasimamia zamu yao ya ukuhani hapo kwenye hilo box. Kuna watu wako mbali kule. Jamani, nendeni mkafanyie kazi haya mambo, mtaona matokeo makubwa katika maisha yenu. Na mkiona mtukuzeni Mungu. Watoto wetu hao ambao tunakuja nao na wale wa kule nyumbani, tuwafundisheni haya mambo. Wajue Mungu wetu ana nguvu kuliko wachawi. Stori za kuongea nyumbani msiongee tu mashetani anavyofanya kazi, ni kumuinua adui. Hebu ongeeni juu ya Yesu anavyoyadhibiti. Maana Mungu wetu ana nguvu kweli kweli. Sikia maneno haya, nimewaomba usihangaike kuandika, utafuatilia online. Au unaweza nikafanya jambo moja, nika screenshot yaka nikamtumia Madam Lea akawarushia kwenye grupu lenu pia. Namna ya kutumia damu ya Yesu katika maombi. Namba 1, tamka kwa imani isiyoyumba. Usitamke tu kama neno la kawaida ulilojifunza. Tamka kwa imani thabiti na isiyo shaka kwamba nguvu ya damu inafanya kazi mara moja. Namba 2, tumia kwa kuamini mamlaka ya Agano Jipya. Elewa kuwa unatumia mamlaka ya Agano Jipya lililothibitishwa kwa damu ya Yesu, ambalo linakupa haki kamili na ujasiri usio na hofu mbele za Mungu na dhidi ya adui yeyote. Hiyo ngoja nikazie kidogo hiyo. Unapoingia kwenye maombi, kuna saa unakuwa na woga wa dhambi zako. Kinachokubeba ni agano la damu ya Yesu. Mungu akihesabu mabaya, nani anaweza kusimama hapa? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ukiingia ukisikia kuna kaoga kanakuja kwamba wewe una dhambi sana, achana na hilo wazo la kishetani hilo. Sema hivi, nina haki ya Kristo, nasimama mbele zake kana kwamba sijawahi kutenda dhambi. Namba 3, funika maeneo mahususi. Tuko sawa sawa hapo? Tamka kwa imani ulinzi katika maeneo mahususi. Funika mali zako, watoto wako, ndoa yako, afya yako, biashara yako, mipango yako na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Tamka kwa majina hayo maeneo maalum. Hiyo imeeleweka eh? Acha tu kusema watoto wangu, sema Josefu, Luka, Asha. Tuko sawa sawa jamani? Useme tu biashara yangu, sema biashara ya mandazi. Tumia wakati wa vita vya kiroho. Imani katika damu ya Yesu ni silaha ya mbinguni yenye matokeo ya uhakika. Wakati unapokabiliwa na mashambulizi makali, majaribu makubwa, hofu inayokuandama au udhaifu wowote, hata dhambi iliyoshindikana kuacha, tangaza na utumie damu ya Yesu kwa ujasiri usio na kifani. Ellen G. White anasema kwenye kitabu cha gazeti la Review and Herald, Julai 24 mwaka 1888, damu ya Kristo ilimwagwa ili kutakasa nafsi iliyotiwa unajisi na kufanya kuwa safi na takatifu. Nimeweka hapa nisishawishike kusoma zaidi hapo. Ellen White ni wa kanisa gani? Yeah? Kanisa gani? Huu mwaka 1888 ndio mwaka hili fundisho lilianza rasmi kwenye hili kanisa. Na waliofundisha walipigwa vita. Mmoja kwa mashambulizi aliyoyapata aliasi kanisa. Kijana mmoja. Mmoja alikuwa ni Waggoner na mwingine nani jamani? Eh? Mmewasahau watu wa idara ya vijana. Haya. Bado. Haya, mtamkumbuka vizuri. Walikuwa wawili. Ellen White mwenyewe alipoanza kuwaunga mkono hawa vijana kwamba wanachokifundisha ni sahihi, kilichompata Alipigwa transfer akaenda Australia. Mwenyewe anaandika anasema, kwa vile ndugu aliamua niende, nimekubali ni Mungu ameamua. Kwa nini shetani anaogopa fundisho la damu? Linavunja mambo yake. Anatamani akushikilie, usikubali. Damu ya Yesu inatosha. Fumba macho. Ninakutukuza Mungu kwa kuwa kwa damu ya Yesu Kristo tuna ujasiri, tuna ondoleo la dhambi, tuna msamaha, tunaoshwa. Kumbe ulisema kupitia mjumbe wako Ellen White ya kwamba hii damu inatakasa nafsi. Kuna vitu vyetu vimeharibika vya nje, tukadhani ni hivyo, kumbe uchafu ni wa nafsi. Ila leo tutakase. Aliyeko hapa, anayetazama, tuunganishe kuwa kitu kimoja. Damu ya utakaso wako iliyomwagika msalabani inatenda kazi mpaka leo. Na ulisema imemwagika mara moja, hairudii tena, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ninaomba kwa ajili ya wote walioko hapa. Ninaomba kwa ajili ya watoto wao. Ninaomba kwa ajili ya ndugu zao. Ninaomba kwa ajili ya biashara zao. Ninaomba kwa ajili ya elimu. Ninaomba kwa ajili ya kazi ambazo wanazifanya. Zote zikafunikwe kwa damu ya agano. Baba, ukawafungue kabisa. Ninaomba kwa ajili ya ukoo mmoja mmoja. Zile koo ambazo shetani anafuatilia, ameweka matendo machafu ili tu aendelee kupigwa. Kwa sababu ya mtoto wako mmoja ambaye amesimama mbele yako leo, ukaokoe huo ukoo. Wafunulie nguvu ya Injili, wakatubu na kuokolewa. Ninakushukuru maana unatenda. Wewe uliyeko hapa na yule ambaye anafuatilia, ninakuachia dakika moja ndani ya moyo wako. Tamka yale maeneo ambayo unatamani damu ya Yesu ikafunike. Kumbuka ni kwa njia ya imani. Tamka ndani ya moyo wako, tamka ndani ya moyo wako. Maeneo yote unaona kuna ugumu, tamka, tamka ndani ya moyo wako. Damu ya Yesu ikafunike maeneo hayo yote. Damu ya agano ni haki ya Kristo Yesu, ni msamaha wa dhambi. Tutaimba fungu moja tukiwa tumefumba macho. Damu imebubujika ni ya Emmanuel, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Uko umefumba macho yako sasa, unisikilize vizuri. Leta jambo kubwa mbele za Mungu sasa, ombi kubwa ambalo likitendeka itaaminika kabisa ya kwamba huu ni mkono wa Mungu. Kumbuka ule ushuhuda ambao tumeusikia wa dokta yule, akaletewa kazi ambayo hata alikuwa haijui, lakini akasema tu nguvu ya Mungu inisaidie, na akawa amefanya bora kuliko wote waliofanya interview Afrika. Hayo ndio matokeo ya nguvu ya Mungu. Na mimi nakwambia sasa hivi uko umefumba macho, mimi sijui unaombea nini. Leta hilo jambo, weka nadhiri kwa hiari ya kwamba Bwana, ukinitendea hili nitatenda hivi. Mimi nakuachia ndani ya moyo wako sasa.
Tamka hicho kitu, tamka na nadhiri. Shahidi ni moyo wako na Roho Mtakatifu. Na iwe kafara damu nifanyapo kazi, hata imani itimu, nimwone Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu, wakati watoto wako wameweka mikono katika hilo box, kila kilichoandikwa leo ni siku ya kufunguliwa. Tenda muujiza kwa utukufu wako. Ninakushukuru maana naona watoto wako wakiwekwa huru. Kuwekwa huru dhidi ya dhambi, kuwekwa huru dhidi ya laana, kuwekwa huru dhidi ya vifungo, kuwekwa huru dhidi ya magonjwa, kuwekwa huru dhidi ya kila aina ya kifungo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Fungua macho yako sasa, unaweza ukanitazama napoingia katika hatua hii ya mwisho. Tamka maneno haya baada yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo, milango yote ya kifungo na utumwa imefunguka. Kwa damu ya Yesu Kristo, ushindi ni wangu, ni halali yangu, na umethibitishwa mbinguni. Sitarudi nyuma tena, ninaendelea mbele kwa ujasiri, nikijua hakika ya kwamba nimefunikwa kwa damu ya Yesu isiyoshindwa. Nguvu ya damu ya mwana kondoo inanipa ushindi mimi na jamaa zangu na wote wa nyumba yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Imekuwa, nendeni mkakae kwa amani ya Bwana.
Amina.